Kundi la machinga ni kubwa sana katika mkoa wetu. Kila mahala ukienda unalikuta kundi hili lipo. Mheshimiwa Rais kundi hili analitambua. Kutoa bilioni 18.1 kwa ajili ya kundi hili nchi nzima ni kitu kikubwa. Kwa kuanzia, jumla watu 8732 wamejisajili. Na naombe nisisitize, wakurugenzi wa halmashauri wawawezeshe sana wataalamu wa maendeleo ya jamii, wataalamu wa biashara na TEHAMA waweze kulifikia kundi hili kwa upana zaidi. Ni kweli watu 8732 sio wachache, ni wengi, lakini ningetegemea tuwe tumejisajili watu wengi kweli, kwa sababu nimefuatilia hata kinchi, si tumefanya vizuri, tuko juu juu, lakini ningependa tuvunje rekodi kubwa zaidi kwa kusajili watu wengi, lakini kuwapa elimu nzuri waweze kuelewa na waweze kukopa, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia idadi ambayo tumeambiwa hapa ya machinga waliokopa ni 224. 224 bado ni wachache. Pesa zipo, ziko kwenye matawi yetu ya NMB. Milioni 501 ambayo sisi watu wa Arusha tumechukua ni nyingi kweli, lakini bado ni chache. Tunataka kundi hili litoke. Hatutaki kausha damu katika mkoa wetu wa Arusha. Tunataka watu wapate kipato chao, waweze kujiwekea akiba ya kutosha, waweze kuzalisha zaidi, lakini familia zetu ziwe na baraka kubwa sana. Tunataka familia ambazo zinaweza kujikimu kielimu, chakula, mavazi, tiba na mambo mengine yote bila kutegemea makundi mengine, bila kutegemea mikopo kutoka kwenye watu ambao wanaturudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo bodaboda, machinga, lishe, bajaji na wengine, naomba nisisitize na kuwakumbusha fedha zipo. Tujisajili kwa wingi, tufanye kazi kwa ziada. Watu wetu hapa tuna kiasi gani na wao wafanye nini, na tusiwe na vikwazo vyovyote.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa kiasi cha shilingi bilioni 18.5 mwaka wa fedha uliopita, na dhumuni ya fedha hizi ilikuwa ni kuwawezesha wafanyabiashara ndogo ndogo. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025, tayari mkoa wa Arusha umeshakopesha milioni 501 na laki tisa, na kwa mchanganuo ufuatao: Halmashauri ya Jiji la Arusha wamesajiliwa watu 4477, lakini jumla milioni 274 na laki sita zimekopeshwa. Halmashauri ya Meru zimekopeshwa milioni 44 na laki tatu. Halmashauri ya Arusha milioni 32 na laki tano. Halmashauri ya Monduli milioni 100. Na hapa Monduli tuwapigie makofi kabisa. Ni halmashauri ya pembezoni ambayo imeupiga mwingi katika kuchukua fedha hizi za mama. Karatu milioni 19, Longido milioni 15, Ngorongoro milioni 16 na laki tano. Kwa hiyo mpaka sasa mzigo wa mama tumeshakula milioni 501 na laki tisa.
Tunamshukuru sana Rais, ametupa vitambulisho ili tuheshimike, tujulikane. Asiingie mpiga debe, asiingie hapa akasema ni machinga kwenye mikutano. Hatupo tayari kuona mtu yoyote ambaye atakwenda kinyume na utaratibu wa machinga Tanzania. Tanzania ni ya kwetu, tunaipenda Tanzania. Kwa hataki migogoro, hataki maandamano, hataki migomo, tunataka tufanye kazi ili tulee watoto wetu. Kwa sababu faida ya maandamano, wao unachelewa kufanya biashara, alafu kwenye maandamano haya yana faida kwako. Tutakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuijenga Tanzania na kwa ajili ya kuijenga mkoa wetu wa Arusha.
Mheshimiwa Rais kagusa kila sekta. Mimi kama mama lishe na kiongozi wa mama lishe ninasimama mbele yenu, mnaniona nilivyo smart. Ni kwa ajili ya kutumia nishati safi. Sasa hivi mama lishe hatuna vifua tena. Uongo kweli? Hatuna mafua. Zamani jamani, mama lishe tulikuwa tuna macho mekundu, tulikuwa tunasumbuliwa na vifua, tulikuwa tunaweweseka. Mama lishe hapo sasa hivi mimi ningekuwa nimelala. Lakini sasa hivi tuko smart, tuko vizuri, vichwa vyetu vinafanya kazi vizuri kwa sababu hatuna mikopo ya kausha damu.
Mikopo ya kausha damu ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi unatafuta kitambulisho chako cha ujasiriamali. Ukishakuwa na kile kitambulisho chako unaenda NMB, tena unaenda kifua mbele. Mimi ni mfaidika wa hicho kitambulisho cha ujasiriamali. Unakopa kuanzia 100,000 mpaka milioni 4. Mama lishe ninaondoa hofu, mama lishe ninaondoa wasiwasi, mama lishe ninaomba mjiamini. Tafuteni vile vitambulisho vya ujasiriamali, mwende benki. Mkifika benki, kwa heshima na tahadhima tunapokelewa kwa mikono mingapi? Sisi ndio wapiga kula. Sijui tunaelewana? Mama Samia oye! Umalita oye! Sijasikia mama lishe bwana. Mama Samia oye! Mama lishe oye! Umalita oye! Yes. Hivyo basi niwaambie tu ndugu zanguni, Mama Samia akatuheshimisha sana mama lishe, tunatembea vifua mbele, wengine tumepata na rogo kwa ajili ya nishati safi. Tungeweka nini kwenye logo yetu sisi mama lishe? Tungeweka vitumbua, tungeweka wali, tungeweka nini? Chapati. Tunaweka nishati safi. Kwa hiyo simama ione logo yetu kwanza. Logo yetu ndio hii hapo. Yote kwa yote, mama lishe tunapikia nishati safi. Hivyo basi, kwa heshima na tahadhima, namwombea kula Mama Samia kwa mama lishe, tumpe mitano tena. Siku hiyo hakuna kupika kwa sababu tuna mikopo. Hey, tunaenda kufanyaje? Kutiki. Mama Samia mitano tena. Na la kushangaza zaidi na la kufurahisha, kila mheshimiwa rais anaposimama kwenye majukwaa, nyie ni mashahidi, hawezi kumsahau mama lishe. Hajamsahau bodaboda. Jamani, bodaboda mko wapi? Mbona mmekaa kinyonge? Bodaboda, nyosha mikono kwa Mama Samia. Tunaenda kukopa bilioni ngapi? Unashindwa nini sasa? Unashindwa nini? Tusikae na kulaumu serikali. Mama Samia amefuta yote. Mama Samia mitano tena. Tunatiki. Asante sana mheshimiwa.